Tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu nchini Hispania, LaLiga Santander, kati ya Leganes dhidi ya Real Madrid. Real Madrid wameibuka na ushindi wa goli 3-0. Goli la kwanza limefungwa na mchezaji Kylian Mbappe katika dakika 43 ya mchezo akipokea asisti kutoka kwa Vinicius Junior. Goli la pili limefungwa na Federico Valverde akipiga bonge moja la free kick, na goli la tatu limewekwa wavuni na Jude Bellingham. Ulikuwa mchezo fulani hivi, mchezo mtamu ambao unafurahisha kutazama kiukweli. Baada ya matokeo hayo, Real Madrid wanaendelea kusogea karibu kabisa na kilele cha msimamo wa ligi kuu ya nchini Uhispania, LaLiga Santander, wakiwa nyuma ya klabu ya Barcelona ambayo ina alama 34 huku ikiwa imecheza michezo 14. Real Madrid wana alama 30, wako nafasi ya pili wakiwa na michezo 13, wako na kipolo kimoja nyuma ya Barcelona. Nafasi ya tatu iko Atletico Madrid ikiwa na alama 29 na michezo 14, huku Villarreal ikishikilia nafasi ya nne ikiwa na alama 25. Nafasi ya tano ni Osasuna ikiwa na alama 22 katika michezo 14 waliocheza. Vipi, uliutazama mchezo huu? Umeionaje performance ya klabu ya Real Madrid katika siku ya leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Lakini kabla ya mchezo huu wa Real Madrid kulikuwa na michezo kadha wa kadha katika ligi kuu ya nchini Uhispania, LaLiga. Kulikuwa na mchezo kati ya Osasuna dhidi ya Villarreal. Mechi imemalizika kwa sare ya goli 2-2 huku Sevilla wakipiga na Rayo Vallecano. Sevilla wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Na mchezo unaoendelea hivi sasa ni mchezo kati ya Athletic Club dhidi ya Real Sociedad, na sasa ni dakika ya 10 ya mchezo, bado matokeo ni 0-0. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Hapa ni Super 12 ya Dino Television.